Nakushukuru sana wewe ambaye umeendelea kucomment masomo yangu haya ya malezi. Mimi ni mwanaharakati huru ambaye sasa naamua kupambana kuzuia mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao umekithiri hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Leo nataka kuongea nini na wewe? Nataka mzazi uwe makini katika kufuatilia maendeleo ya mtoto wako. Sawa, uko bize, haina shida, lakini tenga muda, kagua madaftari ya mtoto wako ili uweze kujua ni somo gani mtoto wako analiweza na lipi haliwezi, ili uweze kuongea na mwalimu wake wa darasa au na walimu wake shuleni. Ili mtoto wako aweze kufanya vizuri, ni lazima ushirikiano uwepo kati ya mzazi na walimu shuleni. Mzazi ana asilimia katika kumwezesha mtoto kupasi vizuri masomo yake. Mtoto pia ana asilimia zake na walimu wana asilimia. Sasa wewe umeshamtupa mtoto shuleni basi tena. Hujawahi kukagua daftari za mtoto wako mwezi mzima, wengine mpaka mwaka hajawahi kugusa daftari za mtoto wake ili agundue kwamba mtoto wangu hivi ana uwezo gani. Na kwa nini ambao mnalipa ada, ni lini umewahi kukagua daftari za mtoto wako? Au kazi yako kulipa ada tu basi umeshamaliza? Kuna shule ambazo hazijali yani mtoto wako ni mzembe hafanyi chochote na unalipa ada kabisa, lakini kuna shule baadhi nasema hawajali, wapo. Kwa hiyo lazima mzazi uhakikishe unafuatilia kwa umakini maendeleo ya mtoto wako, uhakikishe na hii ada naolipa, je, inaendana na kitu ambacho mtoto wangu anapata? Kweli mtoto wangu ana maarifa? Kweli mtoto wangu hili somo amelishindwa namna gani? Ufuatilie, uulize. Kila mtoto wako akipanda darasa, mzazi fuatilia, chukua namba za walimu wake. Hii itakusaidia sana mtoto wako kufanya vizuri, na ukiwa karibu na mtoto utajua ana kipaji gani, alafu mtashirikiana na walimu ili muweze kukuza talent ya mwanao. Asante na Mungu akubariki.